Wakati nawaagiza kukuja hapa, niliona maono fulani ambayo ni mazuri na ni mabaya at the same time. Niliona watu wa rika zote. Nikisema rika zote maana yake watoto, vijana, watu wazima na wazee. Wanatembea kwa kasi kwenye eneo fulani la kuogofya. Bwana Yesu, bariki neno lako hili. Naomba usaidie vijana hao kwa mujibu wa haya niliyoyaona, yawasaidie katika maisha yao kwa Yesu Kristo, amen. Niliona watu wanatembea kwa mwendo wa haraka, na kilichosababisha watembee kwa mwendo wa haraka ni sehemu waliokuwepo inaogofya au inatisha. Wakati wanatembea nilikuwa naona hadi watoto wote wanajitahidi, na pakawepo watu wazima ambao walikuwa wanaongoza familia zao. Yaani hao watu walikuwa wanatembea walikuwa katika magrupu ya kifamilia. Wakati wanaenda kwenye magrupu ya kifamilia, wale wazazi au viongozi wa familia wakaanza kuwahimiza vijana na watoto wawahi. Sasa katika yale maono ile hatari walikuwa wanaijua ni wazazi tu, na ilikuwa ni kwenye giza zito. Wazazi wale kwenye lile giza zito, wao ndio walikuwa wanajua hatari iliyoko mle, lakini vijana nao wadogo, watoto hawakujua. So wazazi wakawa wanawahimiza vijana, vijana wakachoka na watoto wakachoka, na kilichowachosha ni rahisi tu kwamba wanatuhimiza kuna hatari gani tusiojua sisi. Katika yale maono, wale vijana wakaanza kuwalaumu wazazi kwamba wanawapelekesha katika kitu ambacho hakuna, na walikuwa wamebeba taa kwenye lile kama bonde sehemu fulani, walikuwa wanapita wengine wanainama, sehemu hatari. Hivi ulishai okay, najua mnaangalia movie. So kama ushakuona movie ambayo inatisha, unapita kuna vitu vita, unajua eh? Yaani ndio ukiviona unajua say hapo hivi jamaa amepitaje? So ilikuwa ni kind of kama movie, lakini ni kama wanakopita panatisha, pana giza, lakini wanaojua kuna shida ni wazazi tu, watoto hawajui, vijana wala hawajui. So wakachoka. Walipoanza kuwagomea na kuwabishia, zile taa walizokuwa wamebeba zikazimika. Sasa mimi na kaida moja, mimi sijaelewa hiyo ndoto manake, sikuelewa. Lakini mimi na kaida moja, ninapoota kitu ninaweza kukosa raha, ninaweza kuwa hata mkali siku nzima na watu wajue kwa nini nakuwa mkali, kwa sababu ya ndoto tu. Mimi maishani mwangu nawaambia, mimi Apostle Mtalemwa, maishani mwangu nathamini ndoto sana. Na nisije nikakudanganya kwamba Mungu anaongea na mimi hivi sana. Kama Mungu anaongea na mimi hivi ni mara chache mno. Mimi naongea na Mungu sana napolala. So huwa ndoto kama sielewi inanichanganyaga sana. Na ndoto huwa nafuatilia nielewe kwa namna zifuatazo. Namna ya kwanza ya ndoto ni kuuliza. Na mara nyingi unajua kama nauliza nitamuuliza prophet, lakini sasa huwezi kumuuliza kila siku, unajua. Ni usumbufu huo. So kuna namna moja kujua ndoto ni kuwauliza wale walio juu yako kiufahamu. Lakini namna ya pili ambayo inatumika ya ndoto ni ya tukio baada ya ndoto. Unapoota ndoto yoyote, inawezekana usijue maana hiyo ndoto, ila unapoamka baada ya kuota ndoto huwa kuna matukio ambatano, au unaweza kuita matukio linganishi ambayo yanaendana na ulichokiota, huwa yanafafanua ndoto uliyoota. Na ndio maana wanadamu wengi mkiwa mnatembea unaweza kuona tukio alafu kalikoro ukasema mbona kama nishakuota kitu. So ndani ya ile tukio linaweza kukupa tafsiri ya kile ulichokiota. Sasa unaweza kukaa umeota, imagine umeota usiku ndoto ambayo inakuumiza, alafu siku nzima uone hata tukio linganishi. So kuna namna ya kutafsiri ndoto kwa kuangalia matukio ambatano au matukio linganishi, matukio yanayoambatana na ile ndoto au matukio yanayolingana na ile ndoto. So unaweza kujua this is the meaning. So namba moja, unaweza kumuuliza mtu wa juu yako. Namba mbili, unaweza kuangalia matukio linganifu au matukio ambatano. Lakini kuna namna ya tatu ya kuangalia, ya kupata tafsiri ya ndoto. Hii inaitwa kanuni, inaitwa kuota tena. Kanuni inaitwa kuota tena au kuona tena. Hii ni maana yake lazima uote tena, lazima uone tena. Kanuni hii Ni ile ambayo Yeremia aliambiwa unaona nini, akaona. Baadaye akaambiwa unaona nini tena? Which means Mungu alikuwa anatafuta mpaka aone anachokitaka yeye. Watu wengi hawajui alichokiona Yeremia cha kwanza ni kwamba sio kwamba alikosea in such, ila sio kile alicho Mungu alitaka aone. Cha kwanza kilifafanuliwa na kile cha pili. Yale maono ya kuona fito ya mrozi, yale maono ya kuona birika linatokota kutoka kaskazini, ni the same, ila Mungu alitaka amfafanuliwe maono ya kwanza na ya pili, amini kupitia ya pili. Yote haya yalikuwa ni ishara ya vita vitakavyotokea kaskazini kuja kuwapiga wana wa Israeli. So sometimes tafsiri ya ndoto unaipata kwa ndoto nyingine, na ndio maana usipende kurush sometimes. Kwa nini? Huenda message uliyoipata ya kwanza Mungu aliishia nusu. So Mungu hana haraka kama unavyodhani. So muendelezo wa ile ndoto Mungu atakuletea ndoto nyingine ambayo itakufanya uelewe zaidi. Lakini wakati tunaisubiri ndoto nyingine huwa hainakosesha amani mpaka hiyo ndoto ije. Lakini namna nyingine ya kutafsiri ndoto au kujua ndoto ni kwa njia ya sauti baada ya kuota. Sauti ya Mungu katika utulivu baada ya kuota ukasikia sauti nasema. Hii ni wachache sasa ambao wanaweza kusikia sauti ya Mungu ikifafanua. Sauti hii mara nyingi inaweza kuambia hayo uliyoyaona umeyaelewa, alafu inaanza kufafanulia. Lakini tafsiri ya ndoto wakati mwingine utaipata kwa muotaji mwingine. Kwa mfano, Mungu anaweza kuwapa ndoto wote ndani ya nyumba moja, lakini ndoto ya fulani ikafafanua ya fulani, au ndoto ya fulani ikaendeleza fulani. Unashangaa unapohadithia ndoto yako uliota jana, unapomuelezea mtu ndoto uliota jana, na anakuambia na mimi niota kitu. So mnaanza kuangalia ni kama matukio, ni kama la kwako ulipoishia huyu ndiye aliendelea. Alafu unakuja kufika lile la mwisho ndio mnajua mlolongo mzima ni huu. So kuna wakati Mungu anagawanya ndoto, na wakati mwingine inawezekana sio ndani ya nyumba, ikawa ndani ya kanisa, akampa muumini huyu, akampa muumini huyu. Katika namna ya kuongea Mungu anakutanisha wale watu, mnajikuta mnapata maana kwa sababu kuna mtu aliyepewa mpaka mwisho. Kuna wakati Mungu hakupi ndoto wewe tu, anaigawanya. Lakini yote hayo 9, 10 ni hii hapa. Hii ndio tafsiri sahihi ya ndoto. Ndoto yoyote usiamini mpaka uitafsiri nitakavyokuambia. Kwa sababu mnaweza kuingia kwenye migogoro, unaweza kuconclude fulani ni mchawi. Hapo watu wengi ndio wamesema nimemuona fulani ni anataka kuniua. No. Ndoto yote usiconclude mpaka umepata udhibitisho wa neno la Mungu linaloendana na ulichokiota. Na sio tu neno la Mungu, neno la Mungu liko lipi? Ni neno la Mungu lile ambalo litaambatana na amani. Hata kama utatumia mbinu zote nilizokuambia, lazima zikaguliwe na hii moja. Lazima ziendane na hii moja. Kwamba pamoja na yote hayo utakayotafsiri kwenye ndoto, ni lazima yadhibitishwe kwa neno la Mungu linaloendana ulichokiota, lakini sio tu neno la Mungu la pamoja litakalopigwa muhuri na amani ya Yesu Kristo. Kwa sababu unaweza kuota kitu kikaendana sawa sawa na Biblia, lakini ikawa sio Mungu amesema. Kwa mfano, umelala usiku ukaota unahubiri kijiji fulani, alafu neno la Mungu linasema nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Au ukaamka tu ukashangaa unakutana neno moja kwa moja, Yesu akaenda vijijini akihubiri. Ukasema wow, nimeamka tu just nafungua Biblia nakutana na andiko linasema kahubirini vijijini, na usiku nimeota nahubiri vijijini. Yes, ni confirmation Mungu ameniambia nikahubiri. Inawezekana ikawa uongo mpaka pale utakaposikia amani. So lazima iambatane na amani. Kwa sababu maandiko yanasema katika Wakolosai, unaweza kutokea Wakolosai 3, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Neno iamue maana yake kuna conflict. Kuna battle kwenye mwili, kwenye moyo wako. There is internal conflict. Unajua, conflict inawezekana inatafuta meaning. Conflict inawezekana ni kwamba niende nisiende. Conflict inawezekana ni kweli au si kweli. So pana internal conflict. Lakini lazima kuna kitu kinatakiwa kije kiamue. Kinaitwa amani ya Kristo. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kuna uhusiano kati ya amani ya Kristo na neno. So amani ya Kristo inakulidi kwenda kwenye nini? Inakulidi kwenda kwenye neno, inakuongoza kwenda kwenye neno.
So amani ya Kristo haipingani na neno, which means ukiona unaongozwa kwenye neno lakini si kwa amani, maana yake ni neno la kweli lakini Kristo hajakuambia kwa wakati huo. Sasa nimejaribu tu kuelezea hii, niwape tu elimu ya ndoto. Sasa katika ndoto niliyoota, pamoja na kupitia yote haya mengine, nilitaka nipate amani lakini ambayo inaambatana na nini? Na neno. Sasa nikapata neno hili hapa. Na Mithali sura 20, amlaanie baba yake au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Ni ndoto yangu ilikuwa hivyo hivyo. Amlanie babaye au mamaye, kwa lugha nyepesi, amlanie mzazi wake, taa yake itazimika katika giza kuu. And this is what I saw. Niona kama kuna giza, so, watu wana struggle, kuna watoto wadogo, kuna vijana, kuna wababa, kuna wamama, lakini hii hatari hawa watoto wakujua. What does it? Sasa katika tafsiri ya ndoto manake nimeshaanza kuelewa. Most of the time hatari za maisha tulizonazo mbele huwa hatuoni, wazazi ndio wanaonaga. Najua mtanipa support kwa sababu mnataka kusifiwa tu, but let me tell you, listen to me. Nimeona taa zenu zinazimika wengi hapa. Na tafsiri ya taa kuzimika, nikaendelea kwenye maandiko kuchambua nini maana taa kuzimika, huko ndo kuna shida. So most of the time wazazi, na ndio maana mimi nawaambia be careful. Usiishi na mzazi wako kwa kuangalia elimu yake. Usiishi na mzazi wako kwa kuangalia anakoishi, inawezekana anaishi kijijini. Lakini Mungu amewapa a special anointing fulani, huwa wanaweza kusense danger. Asilimia kubwa ya watu mlioko hapa, mahusiano asilimia 90 ambayo mama yako alikuonya ubaba yaliharibika. Sijasema they are always right, lakini nimewaambia hivi, kwa sehemu kubwa wanaweza kusense. Unaweza kumuonyesha baba kijana au binti akakuambia kwa upole, na najua wao mnakosana nao, akamwambia uwe makini. Yaani wanaweza kusense kuna something wrong hata kama hajaokoka. Biblia inasema mlanie mamaye na babaye, taa yake itazimika. Yaani exactly hii ndoto yangu ndio ilivyokuwa. So wale vijana, kila mtu kijana kama ameshika taa, nikaona anafanyaje? Inazimika. Na unajua mimi kupata ndoto alafu na nikapata amani kwenye neno na Mungu kuniambia vijana wanazimika, I cannot be happy because of that one. So nilihitaji kumwambia Mungu tunafanyaje? I'm happy nilipolala baada ya kuomba, nikawa naona kijana mmoja mmoja anarudi anaiona taa yake upya. Neno likatoka na kuniambia, jinsi gani kijana isafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu.
Oh yes.
Now listen, mimi napenda Bible study. Kuna kitu kinaitwa Bible reading and the Bible. A lot of people are doing Bible reading. Me, I don't do Bible reading. I do Bible study. There is a difference between reading and studying. Kustudy ni kuchambua. Kustudy ni kutaka kujua undani. So mimi Mungu aliponipa hili neno nilifuatilia mpaka mwisho, mpaka nilipoota ndoto ya pili. Then I saw a second dream ambapo wale vijana wakaanza kuokota, ilikuwa kama ni mienge na sio taa kama hizi unazojua, ilikuwa ni kama mienge. Wale vijana wakarudi wakaokota mienge, na kila kijana alipokuwa anaokota mienge nilikuwa namuona anasaidiwa na mkubwa wake, mzazi wake. Nimeshaomba, nimekuletea tu taarifa. Leo utakayoomba leo, leo utakayoomba leo, leo utakayoomba leo, Mungu atakuinua wewe na mzazi wako upya.
I receive.
Mahali ambapo hamkwenda sawa, wewe na mzazi wako, wewe na baba mkubwa, wewe na baba mdogo, wewe na mchungaji wako, wewe na mzee wa kanisa, tunanyanyua taa zetu upya. Tunanyanyua taa zetu upya. Tunanyanyua taa zetu upya.
I receive.
Somebody shout, I'm ready.
I'm ready.
Tuketi. Na kama nisingeonyeshwa ndoto ya pili wala nisingekuja kuambia, ningeendelea kuumia mpaka nimepata neno. Mungu akanipeleka kwenye neno la Zaburi ambapo Biblia inasema hivi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. So hizi taa walizokuwa wamezibeba ni nini? Neno. Na neno hili ni neno la Mungu kupitia vinywa vya nini? Vya wazee. So wengi mlio kudondosha taa katika maisha tunayopitia, wengi mliodondoshaga taa, pengine ulikuwa sekondari, pengine juzi juzi. Maisha yako, miguu yako inakoelekea kwenye biashara, mahusiano na ndoa, miguu yako kwenye masomo, miguu yako kwenye kila huduma unayoifanya, kinachoongoza miguu yako ni taa. Na Mungu ameweka taa kwenye vinywa vya wazazi wetu kwa Mjibu wa ndoto hii, maneno mengi ya maisha ya kijana yalitoka ndani ya vinywa vya wazee. Inawezekana sio mzazi maybe hujamuona, lakini wakawa walezi au wakuu waliokulea. Kama taa ilianguka chini, leo ukikamata neno jipya, taa yako inawaka upya. Nao niulize, ibada ya leo tunafanyaje? Niulize, tunaokota mienge yetu upya.
Oh yes.
Ile taa uliyopoteza, shatama ya bada, ile taa iliyopotea, ile taa, ile nuru ya maisha. I have got a good news. I'm just here right now to pray in the name of Jesus for your light to shine, for your light to shine, for your light to shine again, for you to shine. Somebody shout, I'm ready. Tuketi. Now, maandiko yanasema ni jinsi gani kijana isafishe nini? Njia yake. Ni kwa kutii. Kwa hiyo hili bonde niliyoona vijana wanataa. Biblia inasema ni jinsi gani kijana asafishe njia yake ili njia iendelee. Neno kusafisha njia, kama natembea kwenye giza, kisafisha njia ni nini? Mwanga. Na mwanga ni nini? Biblia inanitajia katika maandiko mengine ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. So vijana tukiona kuna mambo hayaendi, taa imezimika. Na kama taa imezimika maana yake nini? Tulizima neno la mzazi. Taa kubwa ya kijana ni utii. Na jaribu kubwa la kijana ni utii. Unajua kwenye ujana, especially mlipoanzaga adolescent stage, I say viburi vilianzaga pale, uongo. Jaribu kubwa la kijana ni kutii. Kwa sababu kijana ni kama anasema na mimi najua. That's why niliona wanaondoka kwenye ule mwendo kwenye bonde, wale vijana walipofika njiani wakachoka, sema no no no, kwa nini mnatupelekesha? Na Biblia watu wanaposoma eti amlaanie mamake na babake, wanafikiri ni kumlaani mama na kulaani, sio laana hiyo. Maana yake kwenda against. Hii ndio inaitwa kumlaani mama, kwenda kinyume na maneno yake. Sasa leo nina habari njema. Leo nina habari njema. Mungu amenituma leo akasema nifanye deliverance. Tutafanya deliverance kwenye prayer. As long as wewe umeokoka. Siwasikii. As long as umeokoka. As long as umemkubali Yesu. Umetubu dhambi zako zote. Kila taa iliyozimika maishani mwako, Mungu amenipa habari, inawaka leo, inawaka leo, inawaka leo. Nyosha mkono juu, sema kila taa yangu iliyozimika kwa sababu ya uasi, pengine hata jana nilimwasi mzazi, pengine juzi, miaka 5 iliyopita, kila taa yangu iliyozimika kwa neno hili ninaloletewa, Bwana Yesu, naiokota taa yangu upya, naiwasha upya. Na kama taa imewaka, na kama taa imewaka, njia ya mafanikio hiyo hapo, njia ya baraka hiyo hapo, njia ya ndoa hiyo hapo, njia ya uzima hiyo hapo, pia kama hiyo hapo. Nataka tuombe. Ndio maana niliona wale vijana mle bondeni, baada ya kwamba wamesikiliza maneno ya wazazi wao tena, wakawa busy kuokota zile taa kwenye matope, na wakaendelea mbele mpaka safari ikaisha. Unajua kama taa hakuna, huwezi kuona unachokitafuta. Ninao watu walitafuta kazi muda mrefu hapa. Ninao watu walitafuta ndoa muda mrefu hapa. Ninao wanaotafuta amani muda mrefu hapa.
Oh yes.
Nijaribu kwenye kwa. Ninao watu wanaotafuta baraka muda mrefu hapa.
Oh yes.
Ninao watu wanaotafuta visa muda mrefu hapa. Taa yako inawaka leo. Taa yako inawaka leo. Taa yako inawaka leo. Taa yako inawaka leo. Taa yako inawaka leo.
I receive.
Hey!
Hey!
Hii sio ibada ya kawaida. Hii sio ibada ya kawaida. Ni ibada ya vijana. Nyota yako ing'ae. Nyota yako ing'ae. Nyota yako somebody. Shika kifua chako. Sema Bwana Yesu, najua wewe ni Mungu unayefuta makosa. Nimewahi kuwa mkaidi nyumbani. Nimewahi kuwa mkaidi hata kanisani. Nimewahi kuwa mkaidi shuleni. Nimewahi kuwa mkaidi kwa watu wangu wakubwa, ofisini uliponiweka au katika kikundi ulichoniweka.
Ninapofanya ukaidi kwa watu wenye title ya uzazi kwangu, huwa taa yangu inazimika. Lakini najua ni Mungu usiyeshikilia makosa. Wewe ni Mungu wa rehema. Umemwagiza mtumishi wako leo tuzinyanyue taa zetu upya. Naomba unirehemu, naomba unisamehe hata kama nimekosea leo hii kwenda kinyume na wazee. Naomba unitakase kwa damu yako. Na ishara ya kwanza, unijaze amani. Ishara ya pili, unipe adabu na kuwa mtii kwa watu hao. Na ishara ya tatu, nione nyota yangu upya. Nione nyota yangu upya. Somebody shout, I receive.
I receive.
Piga kelele. Baada ya nyota yangu kuwaka, napaswa kufanya nini?
Baada ya nyota yangu kuwaka, napaswa kufanya nini?
Jumapili ndo nitakuwa na somo hilo. Ila kwa sasa nyanyua mikono miwili juu. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
kila kilichozimika katika safari yangu ya ujana
katika safari yangu ya ujana
lazima kiwashwe upya.
lazima kiwashwe upya.
Taa yangu iwake upya.
Taa yangu iwake upya.
Taa yangu iwake upya.
Taa yangu iwake upya.
Let me tell you, unafahamu Biblia inasema mheshimu babako na mamako ili weje upate heri na nini na miaka mingi wapi? So kutowatii wazazi kunazima taa gani? Inazima taa ya uhai. Nao ninaenda kumuona kila kijana leo huzuria leo hapa.
Oh yes.
Nikikuombea mimi katika jina Yesu, kwa mamlaka niliyopewa ya kitumishi, kwa mamlaka ya kitume, kwa mamlaka ya jina Yesu, under the anointing of my father, your father, measure one.
Oh yes.
Nikikuombea leo hapa, you will never die in your youth age. Now, sema kila uasi niliofanya kanisani, kwa wazazi, kwa wakubwa wangu, kwa wazazi wangu, kama unataka kuzima taa ya maisha, ndio maana nina magonjwa yasiyoeleweka, ndio maana ninaugua moyo, ndio maana shtuka shtuka, ndio kama na paralyze, naota ndoto za ajabu.
Kila uasi
Kila anayetafuta mauti kwenye nyumba hii, kwenye kanisa hili, kwa kuanzia na mimi, taa yangu inawaka leo. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, na kumulika kwa taa, na taa ni neno la uzima, nalo linasema sitakufa bali nitaishi. Somebody pray, pray, pray. Speak life, speak life, speak life. Karabasatala. Kataa magonjwa, kila aina ya mauti, kataa kwa jina Yesu, kataa kwa jina Yesu. Changamka, usife kabla wakati, usife hujatimiza ndoto zako, usife hujatimiza maono. Karabasata bahita. Kataa kwa jina Yesu, kataa kwa jina Yesu, kataa kwa jina Yesu, kataa kwa jina Yesu, kataa in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hey, pray. Omba usife kabla wakati. Bwana amekusamehe, Yesu amekurehemu. Taa yako haitazimika, taa yako haitazimika, taa yako haitazimika. In Jesus' mighty name we pray. Mungu akisema nenda uombee jambo fulani, ujue for sure kuna problem mbele.
Oh yes.
So we are solving it right now. Tunalisolve hili tatizo now.
Oh yes.
Nisikilize wapenzi, ngoja niwaambie kitu. Maandiko yanasema amlaanie mama yake. Nishakwambia kumlaani sio kwamba nakulaani mama, kwenda against. Amlaanie na mama na baba wanawakilisha viongozi au watu ambao wana mamlaka juu yako. Amlaanie mama na baba, taa yake itazimika njiani. Tafsiri ya kwanza taa kuzimika ni kifo, yani ukwepi.
Neno kuzimika njiani maana yake kama ni gari alifiki lilipoenda, which means maisha yako hayafiki mwisho. So tafsiri ya Biblia kuzimika kwa taa, tafsiri ya kwanza, zipo nyingi, tutadili moja moja. Hii ya kwanza hii. Listen, if ulichukulia neno langu serious, tusije tukasikia stori zako kesho umeondoka. Ukiona Mungu ameleta neno ni kwa ajili ya kukusaidia. Ulituma neno na hilo neno wa kuuponya na kuondoa katika maangamizo yao. Neno limetumwa kwako. Na nimeomba mimi na wewe, mahali kokote ulipokosea Bwana ameshakurehemu.
Oh yes.
Mahali ulipoongea kwa kiburi Bwana ameshakurehemu.
I receive.
Na ujifunze usiwe unaenda kinyume sana na wazee, kwa sababu unaweza kuzima taa yako kabla wakati. Jifunze kuwa na amani nao. Unanielewa? Na ni wazee wa aina zote. Huwa ninawaambia, hili ni fundisho langu. Kama kuna mtu ana adabu kwa wazazi, kwa wazee, kwa viongozi wake, kwa mchungaji, ni kwa ujinga wako, ila mimi huwa nawafundisha kila leo. Now listen to me. Taa kuzimika, tafsiri ya kwanza ni kufa. Nataka unapoomba usiombe kana kwamba ulisaini mkataba jana na kifo. Kifo hakina rafiki. Omba kwa nguvu, kataa. Ukiona Mungu amesema hivi, pengine kuna mtu ananyemelewa na kifo hapa. Na mimi nasema hivi, vijana bado tuna mwendo mrefu sana.
Oh yes.
Tunasema tunaenda sana. Taifa linatutegemea, familia inatutegemea, dunia inatuangalia. Piga kelele, bado sana.
Bado sana.
Sema kwa jina la Yesu, naiwasha taa na kuondoa giza la mauti. Na taa ni neno la Mungu, na hili ndio neno la uzima. Alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Natangaza ugonjwa ni malezi wa kuniletea mauti, iwe ni ajali, iwe ni sumu, iwe ni jambo baya, Bwana uniokoe nalo, Yesu uniokoe nalo. Navunja kila mpango ulio mbele yangu nisioujua wa kuniletea mauti. Vunja nao, kama atavunja. In Jesus' mighty name I pray.
Amen.
Sema imeandikwa, taa yao itazimika njiani. Ninakataa taa yangu kuzimika njiani kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, mimi ni mzima. Kila kilichotegwa mbele yangu, piga kelele, sema ah! Ah! Alafu sema it is done.
It is done.
Now listen, tumemaliza issue ya mauti eh? Na ule tumemaliza issue ya mauti eh?
Oh yes.
Nao tunakuja, tunaposema taa imezimika, maana yake kwa hii ndo inawa affect. Na kuna problem kubwa ya Wakristo ambao hawajui kuchambua Biblia. Mungu anapoachilia laana, lazima uangalie ni laana ya nini. Biblia inasema mheshimu baba yako ili upate siku nyingi na nini na nini. Sasa ngoja niwasaidie leo wale ambao mnajitia moyo unapotukana na baba yako. Ngoja niwasaidie leo wale mnaojitiaga moyo unapotukana na mama yako. Ngoja niwasaidie wale ambao mnakosanaga na mapasta afu nafikiri uko sawa. Listen, Mungu anaweza kukupa adhabu ya huruma. Kwa sababu Mungu, Biblia inasema hapendi hata mmoja apotee, bali wote waifikie toba. So Mungu anasema, na maandiko mengine anasema ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii. So Mungu kabla ya kukuangamiza anakuonyeshaga huruma yake. So inawezekana ukawa umefanya vitu vingi na bado unaishi, lakini Mungu akawa anakuonyesha huruma. Kuna kitu inaitwa adhabu ya huruma. Mheshimu baba yako na mama yako upate heri. Neno heri maana yake baraka na siku nyingi. Kwa hiyo kuna vitu, kuna faida ngapi?
Mbili.
Mbili. Faida ya kwanza ni kupata heri, yani baraka. Maisha yanaenda, mpenyo, ukifanya hili linaenda. Hii baraka haipatikani kwa wote, inapatikana kwa wazazi, either spiritual parents au biological. Now, so baraka ya heri, heri, neno heri unajua heri, unasema heri yako, ukimwambia mtu heri yako maana yake mambo yamemuendea vizuri.
So baraka ya heri inapatikana kwa wazazi. Alafu baraka ya kuishi muda mrefu inapatikana kwa wazazi. Sasa kinyume chake, kutokuwa na heri kunasababishwa na kuishi vibaya na wazazi. Taa yako kuzimika ukafa njiani inasababishwa na nini? Na wazazi. Sasa Mungu akikuonea huruma unapokosana na wazazi, hawezi kukuadhibu kwa kifo kwanza, anakuadhibu na heri kwanza, ili ndani ya hii heri unavyosafa urudi ukaokote zile taa ulizotupa. So usijifariji, unajua mimi nimekosana na wazazi lakini bado naishi. Yes, lakini you are suffering. That's why you are like that. Nimemfungua mtu masikio na macho. No, inawezekana Mungu hajaona hiyo. Mungu hajaona. Au inawezekana sina kosa. Mbona naishi? Okay, mimi naweza kukubalia unaishi, lakini angalia maisha yako yalivyo ya ajabu. So kuna maisha ya watu ambao ana heri. So Biblia inaposema amlanie babaye na mamaye, taa yake itazimika. Inawezekana Mungu hajazima maisha yako, hajazima roho yako, ila amezima utukufu. Neno taa kwa tafsiri nyingine maana yake ni glory. Neno taa maana yake utukufu. Ndio maana maandiko yanasema amka ukaangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Neno utukufu ni taa. Kinachozimika maishani mwako, inawezekana ukawa unaishi ndio, inawezekana ukawa unahubiri, lakini taa ishazimika. Taa gani? Utukufu. No favor. Hii ndio inawakumba vijana wengi. No favor. Uchumbiwi. Ukichumbiwa leo unaacha kesho. Heri haipo. Hii ndio inawakumba vijana wengi. Na unakuta vijana wengi wana mizizi ya uasi kwa wazazi. Unakuta vijana wana mizizi ya uasi kwa spiritual parents. Kwa unakuta watu wengi wana mizizi mibaya huko. Ile adhabu kubwa ya mshirika kukosana na mtumishi, adhabu kubwa ya mtoto kukosana na mzazi iko kwenye heri. Kifo Mungu anipana anapoona uelewi sasa ili na alielewi unaondoka. Sio kwamba unakosana na mzazi unakufa hapo hapo, no. Kitu cha kwanza ni wewe unasafa, mambo yaendi, unaolewa unaachika. Wengine mpaka leo wameolewa hawana watoto, lakini kisa ni alivyoishi na baba na mama. Ndio utaambia mbona fulani alimpiga mama yake na leo ana watoto. Listen, Mungu atuadhibu sawa sawa tunavyotaka. Huyu anaweza kuadhibu eneo hili, wewe ukaadhibiwa kule. Usikalili. Mwingine anaadhibiwa kwenye elimu, mwingine anaadhibiwa kwenye afya. Lakini watu wengi heri hapa vijana hamna kwa sababu ya wazazi wenu. So tunapoomba leo lazima tujue tunaomba wapi, heri zetu zimeshikwa wapi. So usijifariji hayo, you know. Kuna wengine hapa mlishapiga hadi baba, kuna wengine uliiba hela yote ndani na baba akajua akaumia. Kuna mwingine ulishawahi kumwambia baba yako, wewe bwana mimi kwa nini ulinizaa hivi, mimi ningezaliwa na mtu mshamba kama wewe. Now listen, unapokuwa umefanya makosa kwa wazazi, Mungu hakuui kwanza, akuondolei ile miaka mingi. Mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri. Kwa hiyo kuna miaka mingi na heri. Kwa hiyo Mungu anachodili nacho kwanza anakuondolea ile heri ili ujute, anakuondolea heri ili urudi kwa mzazi, anakuondolea heri ili uwe na adabu. Usipoelewa ndio anakuondoa sasa. Lakini cha kwanza Mungu, Biblia anasema akimbiliagi kifo, anasema ni huruma za Bwana ya kwamba tuangamie. Kwa hiyo anakuadhibu kwa kitu kinaitwa adhabu ya huruma. Kwa hiyo adhabu ya huruma ni ipi? Ni ile kukuondolea heri ili ujute urudi. Mwana mpotevu anaenda kule, anakula makombo, heri kaondoka. Mwana mpotevu akaenda kule, Biblia inasema akawa analala kwenye zizi la kondoo, heri kaondoka. Kwa hiyo heri iliondoka ili arudi kwa baba yake. Mnanisikia?
Oh yes.
Na ninapozungumza hivi, jichunguze maisha yako. Kuna vitu vingine unaenda hamko sawa huko nyumbani. Mimi kama hakuna siku nimekutana na vijana nisiwaambie haya mambo. Mimi sio mjinga, I understand according to the Bible. Sisi kwa kuja hapa na kuhubiri ya. Kama pastor Mungu ataniuliza. Mimi nakuja hapa ninajua msingi wa vijana. Labda kama nakutana na wazee, lakini msingi wa vijana uko kwa wazazi kuliko mtu yote. So nisipowafundisha hapo na wadanganya. Na huwa siungi mkono mtu yote anayegombana na mzazi, hata kwa sababu yote ile. Huwa siungi mkono. Sasa tunaenda kumwambia Mungu maneno haya mazito. Inua mikono. Sema, Bwana Yesu, neno taa maana yake utukufu. Maandiko yanasema katika Isaya, amka ukaangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kumbe utukufu ni nuru. Maandiko yanaposema taa yako itazimika, kumbe ni utukufu wangu unazimika. Mungu, kama sina utukufu tena, Kama sina utukufu usoni mwangu, ndio maana watu wananikataa, ndio maana kazi zinanikimbia, ndio maana biashara zinaniharibikia. Ee Mungu, naomba nirehemu na naomba unisamehe palipoenda kinyume na wazee, hata utukufu ukaondoka. Hii ni ishara unanikemea na kunionya kabla hujazima maisha yangu. Naomba unirehemu kwa jina la Yesu. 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 Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninaomba utukufu ulioondoka uniwashie taa upya, taa ya matumaini, taa ya amani, taa ya kibali. Nataka kijana changamke, mwambie Bwana Yesu, naomba nipe kibali tena, nikubalike tena, niwe na kibali tena, niwe na nyota tena, niwe na utukufu tena. Ningekuwa wewe ningetembea, ningeomba utukufu mpya, ningeomba nyota ing'are. Biblia inasema amka ukaangaze, usisimame sehemu moja, tembea, nuru yako irejee. In Jesus mighty name. Sasa naenda kugusa maeneo mbalimbali. Kila nuru iliyozimika, nuru ya uzima wako kwa maombi imerejea kwa jina la Yesu. Ikiwa nuru yako ilikuwa kuangazia mpaka Ulaya, ikiwa nuru yako ilikuwa kuangazia mpaka Amerika, amka ukaangaze, nuru yako imekuja. Ikiwa nuru yako ilikuwa kuangazie usome mpaka ufike viwango vya juu, nuru yako imerejea kwa jina la Yesu. Ikiwa nuru yako ilizima kabla hujawa bosi mkubwa, nuru yako imerejea kwa jina la Yesu. Wewe uliyeko hapa na unayemtazama, nuru yako imerejea kwa jina la Yesu. Nuru yako imerejea kwa jina la Yesu. Nuru yako imerejea kwa jina la Yesu. Ikiwa nuru yako ilizimika njiani pale tulipoenda kinyume na wazee wetu, ikiwa nuru yako ilishia njiani, mahusiano yako ya kuendelea, hujabahatika kuolewa, hujabahatika kupata mume, hujabahatika kupata mke, nuru yako imerejea kwa jina la Yesu. Nuru yako imerejea kwa jina la Yesu. This time utafanikiwa. Ikiwa nuru yako ilishia njiani, ukuweza kuendelea na biashara, biashara hii ikafia njiani, biashara hii ikazimika, na ile ikazimika, na ile ikazimika, sasa biashara unaanza tena, haitafia njiani tena, haitafia njiani tena. Nuru yako imekuja, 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 nuru yako imekuja. I receive kwa jina la Yesu. Ikiwa huduma yako inaishia njiani, unafanya huduma inaishia njiani, unafanya huduma iendelee, unafanya huduma inakufa, sasa huduma yako itaendelea.
Oh yes.
Sasa huduma yako itaendelea. Sasa huduma yako itaendelea. Sasa huduma yako itaendelea. Wewe uliyeko hapa na unatazama, piga kelele, sema nitakayolianzisha sasa litaenda hadi mwisho. Nuru yangu imekuja. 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 Nuru yangu imekuja.